Tenda hivi unakuwa kama nani kuku anavyodonodonoa, ni wewe wa kudonolewa tu, yani ni mzee wa kudonolewa.
Mpaka utaisha.
Hii samanini sana. Mimi hapa ndani ya moyo wangu nimesema no, sio mapenzi mama atakayoniendesha, sio pesa itakayoniendesha, sio nafasi kwa maana ya jina langu litakalonipelekesha. Maanake watu wanapelekeshwa na majina yao kiasi kwamba anadharau mwingine, anasahau kwamba yeye ndo anajiona kafika, ajui kwamba ajidhania yeye amesimama, angalia asianguke. Kwa hiyo mimi nimeshasema, mimi sio jina, sio umaarufu, sio pesa, wala sio mapenzi atakayonipelekesha.
Sio mapenzi
Mimi kitakachonipelekesha mimi kama Rita Chiwalo ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mapenzi ya mwanadamu, hey, utangoja sana.
yakae kushoto.
Yaani kwa kifupi utangoja. Mimi sikubali niteswe na mapenzi. Ai, niache kupambana mie nitimize kusudi, kwa sababu hata Mungu akinibariki kuishi, nimebarikiwa sana, ni miaka 120. Nitaondoka tu kwenye ulimwengu, naenda kutoa ripoti. Tuwatoaga ripoti hapa.
Sasa ripoti zenyewe anza kusema Mungu, mimi mapenzi alinitesa.
Yeah.
Hata yeye mwenyewe atakutia masingi.
Samahani sana. Kwa hiyo Lava Lava mdogo wangu hunalo. Umeomba nikomeshe, sijui beti zinazokuja, shairi zinazokuja utatuambiaje? Baba subiri, watakukomesha vizuri. Sawa sawa. Mimi nimemaliza, sisemi tena, yani siongezi tena.
Sawa sawa. Basi basi, point taken.
Habari ndio hiyo.
Tumechukua hiyo. Mimi bwana niko na upande wa ule mstari anaosema mwenzake nitapendwa na nani? Kweli.
Hey, ongea Asha, mimi nimesema siongei.
Jamani, kuna Mungu, kuna mama yako. Mama yako anakupenda, kuna akisikia anasema ya Rabbi, nilizaa nini mimi? Kweli, mapenzi ya mama ni amazing sana, ni makubwa kuliko ya huyu ex wako. Umeelewa eh?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa mama yako yuko anakupenda na muombe Mungu atakupa mwanamke mwingine ama mke mwingine aliyekuwa bora na mwema kwako. Haya, yeye ndio dawa yangu. Dawa ipi? Wakati hapo una machungu, eh?
Panado.
Yeye ana machungu hapa. Mimi sijui nilikupenda ukanifanya hivi hivi na hivi, alafu bado yeye ni dawa yako. Bado tena mimi nikomeshe. Dawa hii mwenzangu. Ndio ile chungu kumeza ni dawa, lakini ndio hivyo chungu lazima uimeze. Hapana, jipende wewe, jithamini yeye. Alisema Rita, jithamini wewe. Ya, hakuna mwingine atakayekuthamini kabla ya kuanza kujithamini wewe, kujipenda wewe. Kwa hiyo wewe unakuwa wa kwanza, unajipenda, unajinenea mazuri, hivyo tu.
Umekata tamaa, atanipenda hata kupenda nani? Come to me, I got love. Takupa tu. Bora niseme kama Isha Mashauzi akasema hivi nimpendana na yeye jua thamani. Hasa ndo mambo, au sio?
Unatafakari kwanza.
Hey, unatafakari, unaangalia huyu kakutenda, okay fine. Bado nayo fursa, nitapenda tena.
Tupa kule, yeah.
Sasa nimtafute nani?
Anayejua thamani.
Atakayejua thamani yangu, atakayejua mimi ni nani. Haya ndio mambo sasa ya kuongea. Hala.